Wanasema kwamba ndovu wawili wanapopigana nyasi ndizo ambazo huumia, na safari hii nyasi ni wanafunzi ambao kwa wiki 4 mfululizo wamekosa masomo kutokana na mgomo unaoendelea wa walimu, kwani baada ya serikali na walimu kukosa kuafikiana kuhusu mishahara na kusababisha kuendelea kwa mgomo wa walimu kote nchini, wanafunzi wengi wao wanaotarajia mtihani ya kitaifa wamefurika kwenye maktaba za umma nchini kujisomea wenyewe, kujitayarisha kwa mitihani hiyo itakayoanza mwezi ujao. Na je, taswira ya mwalimu anayegoma na kwa wanafunzi ambao masomo yao wamesambaratishwa inatazamiwa vipi? Agnes Penda na taarifa hiyo.
Ni taswira inayoshuhudiwa kote nchini, shule zingali zimefungwa na wanafunzi wakiwa majumbani kujisomea. Ni hapa katika eneo la Kiambu ambapo tunakutana na familia ya mwalimu huyu Njau Ngige, mwalimu wa shule ya msingi. Japo ameshiriki mgomo kama wenzake kwa wiki ya tatu sasa, athari za mgomo pia zimefika nyumbani kwake.
As a parent right now, because I'm also a parent, I have children right from standard 4, secondary school and the university. And all of them are at home. No one is in school. So I don't even like this strike. All I would have liked is to see that the government implement the salaries so that we can continue teaching our kids as well as serving the nation.
Mmoja wa wanawe watatu anatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na mgomo wa walimu umeathiri pakubwa masomo yake.
I'm not comfortable because going to school, it's a good thing, but when the teachers have strike, it's hard.
Sawia na wanafunzi wengi, wanafunzi iwe wa mijini au mashambani wanajaribu kujisomea. Mijini hali ni hii, maktaba zote za kitaifa zimefurika wanafunzi, wanafunzi wakiwa wamefanya maktaba hizo kwa madarasa yao, kwani kila siku hata leo mwisho wa juma wameonekana kwenye maktaba wakijisomea. Kwa wiki tatu sasa, wanafunzi kutoka shule za msingi hadi vyuo vikuu wamekita kambi kwenye maktaba kujisomea baada ya mgomo wa walimu kujiri muda huu wote. Wanafunzi wanasema hawana namna nyingine, na walioathirika zaidi ni wanaotarajia mtihani ya kitaifa wameonekana kwa wingi kwenye maktaba.
Siwezi kaa tu nyumbani na mtihani ndio huo uko njiani unaja. Sasa inabidi nishirikiane na wenzangu tuje hapa tupate vitabu na kujadiliana pia.
Hapa licha ya kuwepo kwa vitabu na kusoma kwa muda mrefu, vile vile utulivu, wanafunzi wamekosa ushauri wa walimu wakati huu ambapo mitihani inakaribia, na wanahofia kuwa huenda hali ya mitihani ikawakanganya.
Kuna masomo mengine kama hesabu ni ngumu kuyasoma ukiwa peke yako bila mwalimu.
Unaona tu heri ukisoma na walimu juu kama uko na shida fulani unaweza enda mwalimu wako na anaweza kusaidia.
Kulingana na wasimamizi wa maktaba nchini kama hii eneo la Buruburu, idadi ya wanafunzi imeongezeka tangu mwanzoni mwa mgomo wa walimu. Kwa kawaida ni maktaba ambayo inaweza kuchukua wanafunzi 1500 kwa wakati mmoja, lakini sasa idadi ya wanafunzi ni zaidi ya 4000 kwa siku, na kufanya vigumu kwa usimamizi wa maktaba kudhibiti hali.
Tuna mobilize sasa staff wote, kwa sababu wakiwa wengi wanafanya kelele kwa library, wanatumia vitabu vibaya, so staff wote lazima wawe kwa nini, kwa kila floor tunakuwa na staff wawili wana monitor vile wanatumia library.
Wanafunzi wana matumaini kuwa bidii yao itazaa matunda hata baada ya kutokuwepo kwa walimu madarasani. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.